Jela ngai.
Eh bwana, kabisa sasa hivi utembee kwenye lami. Ile kona ile.
Ndio vile. Sasa njoo kama hujajidai hapa kwa dunia hii alioitengeneza Mungu akasema milikini vyote vya duniani.
Eh.
Sasa wewe mimi nani? Mimi nani kwa dunia hii? Mimi nani?
We ni kamtu kadogodogo kabisa.
Sita nikantonyoza.
Hata tonyo ufikii. Nukta.
Tena nukta sijui kajitu kale sijui kama haposema wewe ndugu yangu.
Umeelewa?
Umejua ndio vile sasa. Mbona kaza mkono sasa?
Eh, nilegeze.
Unakaza mkono mwanamume ndio unajidai kwa hii dunia.
Sawa bwana Malingo we. Mimi na mawazo yangu hapa.
Ndio vile.
Usije ukatingisha mkono na ukashangaa mkono umeachia maungo alioungwa.
Ah, kweli.
Una operation mkono.
Ndio vile.
Simeelewa bwana?
Unaweza kwa
Malingo, yani tuseme safari hii kama ilikuwa kwako, ningezunguka lazima ningekuja kwako.
Juu ya nini? Juu ya nini vye?
Malingo, mimi pale bwana nyumbani kuna mvutano kati ya mimi na mzee Faza.
Ah, mzee yako hatari.
Watali kwenye nini?
Wezoko bana masanga.
Unaona hata wewe unajua eh.
Hata juzi sasa. Juzi nimekutana naye huko. Mzee akatembea, nguo naona kabisa inaanguka hivi. Mzee anamunyanyua nguo hivi inakaa vizuri. Naona huku kote mzee kumeloa. Namuuliza mzee vipi? Anasema Manzese mvua inanyesha. Na wakati mvua hakuna wala nini.
Eh.
Eti Manzese mvua imenyesha. Sasa nakata mvua imenyesha, mvua inaloa huku. Huku juu kukavu kabisa. Sasa ndio vile ukiuliza mtaani huko unauliza babake na unamwambia, babake mkweli wewe mwema. Ah, mzee hakuna pombe. Sasa sijui unafanya kitu gani? Mzee hakuzaikisha. Mvua eti mvua imenyesha, mvua inanyesha kuanzia hapa kushuka chini. Yaani hakuzakiisha sana. Kwani kwa kijijini hamuna nyinyi? Maana hapa mjini ujue, hadhi yako, jina yako inashuka. Unajua heshima ikishuka kupanda tabu sana. Sasa njoo kama ungekuwa kijiji, wewe unaenda unaeka yule kule. Watafutia tena. Tafutia wanyama wanyama nini hawa wanafuga kuku kuku kuku. Njoo amwekea makuku huko manini njoo anafugaga. Hakuna mapombe ya kijijini. Kwa mapombe ya kijijini yatanenepa. Kwa sababu yote ya vyakula yale. Utakuta ile chakula tu ya kuku utatengenezea ugali kwa pombe. Unakuta ile chakula utaweka kwenye mtoli kwa pombe. Na kwa kijijini unakutana na watu wanakunywa pombe kwa wanakutana na pombe wenzake.
Malingo, mimi ngoja nikwambie kitu. Wazo lilokuwa nalo wewe ndio nilokuwa nalo mimi. Na nitaka siku ya leo nikizunguka mizunguko yangu yote nije kupita kwako. Sio kuja kuomba ushauri.
Njoo vile.
Ila kuja kukuambia kama ninaamua maamuzi ya kiume. Baba ameshanizalilisha kwa kutosha. Kwa ulevi wake tu. Umeelewa? Kwa hiyo kiukweli baba mimi ananizalilisha kwa pombe. Yaani baba sasa hivi amekuwa cha pombe na anizalilishi mimi tu peke yangu na wazee wenzake wote.
Ameshusha bra. Kabisa. Kabisa.
Sio mimi nashukuru kwa sababu mimi baba yangu kanisa, umeona?
Kabisa, kabisa.
Lakini anavyovifanya kiukweli Malingo vinanizalisha.
Unajua Ameshusha blandi, ameshusha blandi.
Sikiliza basi Malingo. Yaani ameshusha. Ninachofanya mimi bwana Malingo. Mimi ile nyumba ninayokaa, najua nimezaliwa pale, kitovu changu kiko pale.
Kabisa.
Mimi niko lazi kitovu nikihamishe pale. Mimi ile nyumba nauza.
Nyumba unauza afu unaenda kupanga au?
Sio kama naenda kupanga.
Nyumba.
Umeelewa?
Sasa nyumba unauzaje wewe?
Nauzaje kivipi?
Kwa sababu hiyo ndio sawa sawa ujue mwenye zamu ya umeme umekaa anakuja na mshumaa ujue. Wewe unauza nyumba, hati ya nyumba unayo.
Ha. Mimi baba kashanirithisha kila kitu. Dokumenti kwa mwanasheria kila kitu. Ile nyumba ni haki yangu. Lakini mimi sijataki kuuza kwa kumkomoa baba.
Hiyo sasa.
Nauza na muhifadhi mzee wangu kwa sababu nampenda, ndo baba yangu. Ila nataka ni mradi nimhamishe pale, anatutia aibu mimi.
Ah, njoo hapo.
Kwa ulevi.
Njoo sasa hapo nimeelewa.
Mimi nakwambiaje? Mimi nakwambia hati ile pale nimerithisha mimi tangia mdogo, babangu mimi alikuwa ananipenda sana. Yeye mwenyewe baba hajui mpaka leo hati za pale ziko wapi. Lakini ninazo mimi.
Kwa hiyo kodi ya majengo unalipa wewe.
Mimi nalipa mpaka leo unavyoona. Kwani baba anajitambua? Baba kila kitaka kumshauri, nimwambie ye kalewa. Usiku kalewa, asubuhi kalewa, mchana kalewa, muda wote. Mimi nashindwa hata muda kukaa kuongea naye.
Na yule sasa.
Lakini kama nitaka nimshirikishe kwenye hili, umeona bwana? Ila kwa ulevi wake nashindwa kumshirikisha.
Kwa hiyo sasa hivi yule unaenda unakamata, unaambia mzee utakalaga hapa, hapa sio kwetu, huku tumeshakuwa tumeshauza, unaweka na mifugo kama unalima hapa vitunguu, sijui mamioko nini. Pale kila kitu fresh. Pombe za kienyeji utapata hapo. Wewe unaenda kumtembelea tu weekend. Na wewe utakalaga huku, utakalaga huko.
Mimi niko huku mjini, shamba nikafanya nini?
Basi
Ah, Malingo bwana wewe. Mimi nikafanya shamba kitu gani? Mimi mganga. Hodi shangazi.
Karibu mwanangu.
Ah, fadhali nimekukuta.
Mwanangu, huo mwendo vipi? Kama unaenda kuzima moto.
Ah, shangazi wewe acha nimevurugwa.
Una matatizo gani?
Nimevurugwa.
Hebu sogea hapa.
Eh?
Sogea hapa. Una matatizo gani mbona unakimbia namna hiyo?
Yaani nafika time kwamba mtu na shida naona kama nimeletwa duniani nia na mazumuni kuja kudhalilishwa. Nadhalilishwa duniani, nadhalilishwa kwenye jamii. Sasa mimi nachoka shangazi, nachoka na nikasema mimi nije niongee na wewe, maamuzi nitakayechukua usije baadaye ukanilaumu, siko kwa ubaya, lakini kwa fedhea za mtaani.
Kwani baba umekuja kwa ugomvi?
Sio kwa ugomvi shangazi, umeona?
Nini tatizo?
Ndio maana nimekuja nia na mazumuni nije kukuambia kama kaka yako sawa, babangu mimi nimechoka, anayefanya anadhalilisha pale mtaani, anatudhalilisha mimi, anakudhalilisha wewe, anakuja kama ndugu yako kaka yako. Yaani ni shida, ulevi umepitiliza. Juzi Wasamaria mwema wamembeba kwenye tenga. Mimi nilijua watu wametazawadi nyanya kutoka Ilula, kumbe baba mle ndani. Kweli shangazi, kweli.
Yaani mwanangu nachoongea mimi mwenyewe.
Nisikilize sasa. Kila ningetaka kumshirikisha jambo, yeye kalewa. Ndio maana hata maamuzi yangu nataka nifanye, kweli kweli sijamshirikisha.
Kijana wangu nataka kuchukua maamuzi gani? Kwa sababu kuhusu baba yako mimi mwenyewe nimeshasema we. Mpaka matusi ya nguoni kanitukana. Yule sio wa kudhalilika namna ile, alikuwa ni mtu mwenye heshima zake. Sasa yule ndo anatakiwa wewe akuongoze kama kijana wake. Uende hivi, usiende kule kama kule ulitakiwa ulewe wewe, yeye akurekebishe. Si aibu hiyo? Mimi mwenyewe hapo unaponiona mwanangu, kuna watu nawaambia kabisa yule tumetoka naye kijiji kimoja. Siwaambii kama kaka yangu kwa sababu nasikia aibu. Yaani anafanya vitu vya kitoto vya kitoto ambavyo hata mtoto mdogo hawezi kufanya.
Wewe unaungana naye kakako.
Hapana, hapana.
Unapenda anavyofanya.
Kwani mimi pale unaniona siku hizi nakuja kuja kila saa.
Sasa sikiliza shangazi nikwambie.
Ila nachokuomba mwanangu, maana umesema kuna maamuzi unataka kuchukua, usije ukamwacha peke yake.
Nishachukua hivi ninavyoongea na wewe, ile nyumba mimi nishauza, nishapiga bei na hela ya kutosha, na sijachukua hata mia na usitochukua hata mia. Nimemnunulia eneo Boko Mnemela karibu na Soga. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ninavyoongea hapa, kaka yako Sola ya Dar es Salaam. Akitoka hapa nampeleka Mbezi na panda magari ya Boko Mnemela kupitia nani maili moja nyuma Tumbi kule. Ndio anapokwenda kule. Na vile vile kule nishaanza ujenzi huko kwenye linta.
Yaani
Mabati nishanunua, mifuko simenti ya kutosha, kokoto kila kitu, na nimepata heka 4. Na nimeshamnunulia na ng'ombe. Ila sasa kitu ambacho kinakuja kunitia mashaka baadaye, nilipofunga linta tu nikagundua ile jirani yake anatengeza pombe ya Kangala. Sasa nikasema hapa kweli gari ya zima moto napeka kwenye moto. Si umeelewa?
sasa mwanangu hapo si ndio?
Ila nimemtonya yule mzee nikasemaje, hichi kifaa nachokuletea hapa, pombe yako hii acha. Kwa hiyo sasa hivi nataka ninunue maeneo mawili. Hilo nataka nimvue na yule bwana aache pale aondoke, nimpe hela aame pale, ile kile kiwanda chake cha pombe za kienyeji kitoke. La sivyo baba yangu anaweza akateleza kaangukia kule pipa.
Yaani mwanangu vita umeshinda, nipe mkono mwanangu.
Umeelewa? Lakini shangazi, sikufichi, sijatumia hata shilingi 100 na hela nyingine nimemwekea benki.
Ila kweli kweli
Nampenda mzee wangu. Tabia yake tu ndo inanikwaza. Na sijauza kwa tamaa labda kutaka hela mimi nifanye sio niende South Africa au ndio vile ile ni haki yake yeye, mimi nitatafuta za kwangu. Nikumstiri yeye tu ndio maana nimempeleka kule.
mwanangu, vita umeshinda baba, nipe mkono baba, umeshinda vita.
Umeona bwana, kwa sababu mimi yule baba yangu siwezi kumtenga kwa sababu ya ulevi wake. Si umeelewa bwana? Ndio maana nikaamua nimstiri kule. Kule kuna eka 4. Akitoka asubuhi akizunguka kwenye eka 4 yule katoka kalala. Kuna nini tena? Sasa leo mimi ninapokwenda pale. Umeona bwana?
Na ulipomwambia hajakataa wala nini.
Sijamwambia mpaka sasa hivi, ndio maana nakwambia sasa hivi ninapotoka hapa naenda kumwambia. Na yule bwana tulomuuzia alitupa miezi 3 tu. Na ndio naishia. Sijakwambia siku zote makusudi nimefanya surprise shangazi.
Na wewe unataka kumwambia nini?
Leo ndio nakumwambia baba, safari ya Boko Mnemela kusanya kwenye naisi Boko Mnemela.
Mwanangu mimi nakuja sasa hivi.
Uje shangazi.
Haya.
Nimechoka mimi.
Ngoja nimalizie mambo yangu hapa.
Wewe asubuhi pombe, jioni pombe. Baba. Baba.
Wewe nani? Acha kelele. Mimi mwenyewe kwa na baba wewe kubwa zima baba baba.
Umekucha.
Wewe makamu wao ng'ang'ania baba baba una jina lingine mimi nakuuliza.
Eh?
Wewe haya. Wewe makamu wao kitambi chote kwa baba baba nini sasa? Una jina lingine? Mimi nilikuwa na baba.
Ah, kweli safari ya Boko Mnemela imeiva.
Nasema?
Boko Mnemela.
Ndio wapi?
Hautajua tu.
Wewe gafa nini? Mimi nakaa kwenye basi ni heshima.
Baba, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Acha maneno wewe.
Unaona kazi yako hiyo?
Acha maneno.
Ndio maana sijakushirikisha mapema.
Hey, hey, acha.
Baba.
Acha.
Baba.
Kimya. Kimya.
Baba. Ndio maana mimi jambo
Kimya. Nenda.
ndio maana mimi sijakushirikisha hili jambo.
Acha.
Ndio hivyo hivyo, kila saa umelewa pombe. Kila saa umelewa.
Wewe kisheria.
Nikitaka kushirikisha.
Kisheria. Uruhusiwi kuniita mlevi mpaka mimi mwenyewe niseme nimelewa. Nitafunga.
Baba sikiliza nikwambie kitu.
Jela inakuta.
Jela ina
Hivi baba lini utabadilika?
wapi? Wewe uliniona mimi hivi toka mdogo, ulinijua mimi wewe? Wewe umenijua?
Lakini baba.
Unanijua mimi? Unanijua vizuri?
Baba nimechoka fedha zako mtaani.
Unanijua?
Mimi.
Wewe sasa kunileta hapa mimi.
Nakumbuka juzi umeletwa na nini hapa?
Mimi juzi nilikuwepo. Nilikuwepo mimi juzi.
Juzi hujakuwepo wewe.
Wewe una kitu wangu wewe?
Uliporudisha ule tenga hapa nikajua nyanya za kutoka Ilula. So wewe
Mimi natosha kwenye tenga mimi.
Shangazi afadhali umekuja. Haya, njoo useme na kaka.
Umesemaje? Wewe ngoja.
Bora shangazi umefika.
Wewe umesema una bifu na mimi. Sasa pale mchuizi mimi na wewe.
Kwa hiyo unataka kunipiga bwana?
Ana leo kweli palingi mtu mbili. Leo.
Yaani
Yaani baba ulipovaa hivyo unaonekana smart mtu mwenyewe.
Na sikiliza. Mimi nisapate vitu vyangu sikiliza.
Umeona shangazi?
Mazungumzo sitaki.
Unamshauri nini? Unamshirikisha nini kwa kauli hii?
Unishirikisha kwenye lipi? Wewe toka nimekuzaa mpaka leo unataka unishirikishe kwenye nini?
Msikize dada yako.
Mimi sitaki collab na mtu.
Sasa kakaangu, ngoja nikwambie kitu.
Uniambie nini wewe?
Mimi hakuna kitu nilichoshukuru Mungu kama mwanangu kufanya maamuzi ya kishujaa.
Nani mwanao?
Kijana wangu huyu hapa.
Kakwambia nani kama huyu shujaa?
Eh?
Unampa mtu shujaa, mtu mjinga huyu.
Mie.
Umeshapaki nguo zako?
Ushujaa gani wewe kwa nao?
Sawa.
Eh? Yaani mwanangu kitendo cha kuuza nyumba wewe baba yako ame hapa, mimi nimeridhika.
Wewe umejenga lini nyumba?
Nyumba hii.
Wewe ulouza?
La sivyo tungeendelea kuzalilika hapa.
Si nimeuza.
Mauza?
Wewe ushangae inapigwa plasta. Wewe nyumba iko na plasta hii. Maana ukija kila kuja umelewa.
Ah.
Maana ukirudi umelewa, ukiamka umelewa, muda wote umelewa.
Ah.
Unaona saa ngapi? Nyumba imepigwa plasta, ni nyumba nishauza. Na wewe taarifa yako ndio maana nikakutajia neno la kwanza hapa.
Mama ngoja, umeuzaje uzaje?
Unahamia Boko Mnemela.
Kwa nini umeuza nyumba yangu?
Nimeuzaje? Wewe. Kukustiri wewe. Baba hivi unayafanya hapa mtaani ni kweli?
Aibu.
Ulete kwenye tenga, ukirudi salama hapa nyumbani, unarudishwa na watoto. Wanakushangilia mlevi, cha pombe, wewe kila kitu. Kila jina la ulevi wewe baba umeitwa. Hivi baba wewe utabadilika lini? Mimi faida yangu ya baba ni kitu gani? Sawa umenizaa sawa, lakini jinsi unavyodhalilisha hapa, na sio wewe tu, wazee wote wa hapa wamechukizwa na mambo yako baba. Watu wanakunywa sawa, lakini wanajitambua, wana familia, wana maisha, wanaheshimika na wazao wenzao, lakini wewe unakunywa umepitiliza baba. Yaani kama wewe ndio umeshikilia bendera ya ulevi kweli mzee wangu kweli. Hujui saa 4, hujui saa 6 usiku.
Sasa ngoja. Sasa ngoja kwanza. Point iko hapo. Umesikia sister? Umeuzaje? Mimi sijaelewa.
Yaani kifupi kwamba ameuza ameenda kununua sehemu nyingine Mnemela. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi hapa sio kwako, kwa watu. Na huko unakoenda ukatulie, usitutie aibu wenzio.
Kwa hiyo wewe sema Mnemela ulikuwa unanifumbia hapa.
Sio nakufumbia makazi yako mapya. Si umeelewa bwana? Kwa kifupi baba, nyumba hii nishauza na hela nzuri, sijachukua hata shilingi 100. Na utaniuliza kama hati ya nyumba hapa nimeipata wapi? Unakumbuka kama ulinithisha mimi tangia mdogo? Hata mali mama hajafariki. Unakumbuka? Na kwa historia ulikuwa mtoto wako kipekee na unanipenda.
Mapenzi yangu. Mapenzi yangu. Ni kweli kweli.
Kwa kifupi baba, mimi sijachukua hata shilingi 100. Nimefanya hivi kwa upendo tu. Unavyodhalilika baba na mimi unanidhalilisha. Nimekununulia heka 4. Umeona bwana, na nishajenga nyumba mpaka sasa hivi nimeshafunga linta. Na pale jirani yako mmoja alikuwa anatengeza pombe za kienyeji. Inabidi naye nimnunue, nimhamishe, usije ukaingia kwenye pipa la pombe.
Sasa nyumba ina vyumba vingapi?
Vyumba vyote ni self container inakamilika.
Umeweka kabaka dogo dogo.
Ndio maana jirani yako alikuwa anauza pombe za kienyeji nimemhamisha. Sio unaona bwana? Bwana mzee wangu, kwa upendo sijachukua hata shilingi 100. Ukihamia pale na kupa hela zako zote zilizobakia nimeweka kwenye benki. Baba yangu uende kule.
Dada,
Sijui umeelewa baba, unanizalilisha.
Ubadilike, lakini unatuzalilisha wenzio.
nikwambie kitu dada. Huyu mtoto kachukua akili zangu kanirithi.
Za ulevi.
Akili zangu kabisa, mimi nilipokuwa mdogo hivi hivi. Mawazo mazuri, busara, hekima, wewe kama mimi. Umeelewa eh? Sasa nikuulize kitu bwana mdogo. Utakuja Boko Mnemela au ndo unaenda kunitelekeza?
Mimi kuja nitakuja siku moja moja tu. Ila nitakuwekea mtu kule kuchunga, nitakuletea rafiki yako Kasagamba anunue eneo kule ili akuchunge wewe kwenye ulevi.
Sasa Kasagamba si ndo tunapigaga moja moja siku moja moja.
Najua wewe mnawezana. Anyu yule.
Acha.
Baba jifunze, ukienda kule badilika, uwe na maisha mapya, jua umeacha familia mjini.
Mimi nataka nimuulize swali, umebadilika au bado?
Usizalilike.
Yaani ili ujue kama imebadilika, ngoja hizi ziishe kichwani, afu kama nitaweka zingine.
Ndio basi.
Eh.
Badilika baba, unapoteza hata sura yako, unapoteza nuru, upendo unapoteza, dharau, kila mtoto mdogo wote anakudharau wewe babangu.
Ndo za mwisho hizi baba.
Pombe mwisho wake lini? Faida yake nini? Umefanya malengo gani mpaka ikiwa plasa hujapiga mpaka sasa hivi, wamepiga alopiga alonunua nyumba, wewe unashangaa plasa.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.
ITV Daima, Super Brand Africa Mashariki.